Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlillahu falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu arsalahu bil huda dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, yaqulu alayhi salatu wassalam: ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala wa khayra alhadi hadi nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Allah mtukufu subhana ametujumuisha mahala hapa kwa ajili ya kukumbushana na kudarasishana kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotujumuisha mahala hapa kwa fadhila zake na rehma zake, akatujumuishe katika viwanja vya pepo za Firdaus. Tukiendelea darsa zetu katika Suratu Raadi, ikiwa ni sura ya 13, katika wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 16. Aya hiyo ya 16 Mwenyezi Mungu alitupigia mifano juu ya waumini na wasiokuwa waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta istifham akasema, hal yastawi al-a'ma wal basiru am hal tastawi adh-dhulumatu wan-nuru am ja'alu lillahi shurakaa khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhim qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Katika aya hii Mwenyezi Mungu amekitaja kiza na nuru, akimaanisha Uislamu na ukafiri. Katika aya hii amemtaja kipofu na mwenye kuona, akimaanisha kafiri na Muislamu. Suala likaja likaulizwa, hal yastawiyani mathala, hawa watu wanaweza wakawa sawa? Jawabu, hawawezi kuwa sawa watu hao. Katika aya ya 17 anaendelea Mwenyezi Mungu kutubainishia kupitia mifano kuiona haki na faida zake na kuiona batil na hasara zake. Anasema, anzala minas samai maa, Allah mtukufu anayestahiki kuabudiwa kwa uwezo wake ameteremsha kutoka katika mawingu, ameteremsha maji. Anzala minas samai maa, ameteremsha kutoka katika mawingu maji. Fasalati audiyatum biqadariha, maji yalipomwagika ardhini, majangwa yakatiririka maji kulingana na ukubwa wa hilo jangwa, au mabonde yakatiririka maji kulingana na ukubwa wa hilo bonde. Lakini Allah ameteremsha maji ya kutosha. Haya maji yanapotiririka katika ardhi, fahtamala sailu zabada rabia, yale maji ya mumbu yale huwa yanabeba mapovu, matakataka na kadhalika, yanabeba mapovu na mataka na kadhalika. Wa mimma yuqiduna alaihi finnari, kadhalika na katika vile vitu ambavyo huwasha moto katika kuyayusha, dhahabu, fedha, shaba na maadini mengine, ibtighaa hilyatin, kwa ajili ya kutafuta mapambo. Anasema subhanahu wa ta'ala, wa mata'in, na kwa ajili ya kutafuta mambo ya mafenecha na vitu vya mapambo kadhalika. Zabadu mithluhu, kadhalika huwa kuna mapovu na mavumbi mavumbi, kama mapovu na mavumbi mavumbi huwa yanayozolewa na maji. Sasa Allah anataka kutuambia nini? Kadhalika yadhribu Allahu alhaqa walbatila, hivi ndivyo anavyokusudia Allah kupiga mfano katika kuifahamisha haki na faida zake, na kupiga mfano katika kuifahamisha batili na hasara zake. Anasema fa amma zabadu, ama yale mapovu na mataka mataka yanayochukuliwa na maji ya mumbu, fayadhhabu jufaa, huondoka haraka haraka kama mapovu yakapasuka, maganda maganda yakatupwa huko, lakini maji huwa yanabaki kwa faida ya walimwengu, maji yanabakia. Wa amma ma yanfa'u nnasa, ama maji yanayowanufaisha watu, au ile dhahabu baada ya kuichoma yakaondoka yale maganda machafu machafu, inabakia ile dhahabu yenyewe. Ndio anasema wa amma ma yanfa'u nnasa, ama kile kinachowanufaisha watu, fayamkuthu fil ardhi, hicho hubakia katika ardhi. Kadhalika yadhribu Allahu al-amthala, hivi ndivyo anavyopiga mifano Allah subhanahu wa ta'ala kuwapigia watu. Watu wakati mwingine kufahamu kupitia mifano kuna kuwa kwepesi zaidi kuliko kufahamu katika njia nyingine. Na kwa maana hiyo anakusudia kutuambia Qur'ani ilipokuja, kama ilivyokuwa mvua inapokuja, ikisha kuleta maji mvua huwa inakusanya mambo mengi, yale mapofu mapofu na maganda maganda yanatupwa huko, mara moja huondoka, lakini maji yale halis huwa yabakia yakawanufaisha watu. Anachokusudia kutuambia Allah katika aya hii, ibada za muumini, ibada hizo zitaendelea kumnufaisha muumini hapa duniani, kaburini na akhera. Ama mambo wanayoita ibada makafiri, pamoja na kwamba hapa duniani huwapatia magari, huwapatia umaarufu, hupatiwa vyeo na kadhalika, lakini baada ya muda mfupi wakifumba jicho tu, ibada zile hazina faida na maslahi yoyote. Sijui tumefahamiana. Anasema subhanahu wa ta'ala, anzala minas samai maa, ay anzala ta'ala minas samai matara, ameteremsha mvua. Fasalati audiyatun biqadariha, yakatembea maji katika majangwa. Hapo yametajwa fasalati audia, yakatembea yale majangwa, mabonde. Sio kilichokusudiwa kutembea mabonde, pametajwa mahala, kimekusudiwa kinachopita pale katika mahala. Fasalati audiyatun, kwa hivyo yakatembea maji katika mabonde au katika mabwawa, biqadariha, kulingana na ukubwa wa hilo jangwa lenyewe. Ai fajarati miyahul audia, yakatembea maji ya majangwa, bimiqidari saatiha, kulingana na ukubwa wa hilo janga. Kullum bihasabihi, kila jangwa kulingana na uwezo na upana na ukubwa wake. Falkabiru bimiqdari kibarihi, lile kubwa linalingana na kiasi cha ukubwa wake. Wasaghiru bimiqdari sigharihi. Fahtamala sailu zabada rabia, ay hamala sailu, yakabeba yale maji yanayotiririka mabondeni. Alladhi hadatha, maji yaliyotokea minal amtari, yakabeba nini? Zabadan alia, yakabeba mapovu matakataka, alia juu, faukahu, juu ya yale maji. Wa huwa ya ma yahmiluhu sailu min ghuthai, izabada ni kile kinachochukuliwa na mafuriko ya maji. Wewe unaweza ukachukua tena machupa, makopo, mapovu mapovu, majani, yote yanachukuliwa na maji ya mafuriko. Waraghwat, na mapovu, tadhharu ala wajhi lmai. Qala Tabariyu, Imamu Tabari anasema hadha mathalun, huu ni mfano, darabahu Allahu lilhaqi, mfano huu Allah ameupigia katika kuifafanua na kuielezea haki walbatil walimani walkufur. Famathalu lhaqi, mfano wa haki, fi thabatihi, katika kuthibiti kwake, walbatil, na mfano wa batil, fi dhmihilalihi, katika kufutika kwake mara moja. Mathalul mai alladhi anzalahu Allahu minas samai, ni mfano wa maji aliyoyateremsha Allah kutoka mawinguni, ila al-ardi, fahtamala sailu zabadan aliya. Falhaqu huwa almau albaqi alladhi, haki ni yale maji ambayo hubakia, yamkuthu fil ardhi, yanabaki katika ardhi kwa manfaa ya wakazi wake. Wazabadu alladhi la yuntafau bihi, na yale mapovu ambayo hayapatikaniwi manfaa, huwa albatil, ni hizi ibada za kuabudu asiyekuwa Allah subhana na kuomba mahala pasipostahiki kuombwa. Wa hadha ahadu mathalai lhaqi, na huu ni mmoja wa mifano miwili katika mifano ya haki na batili. Na mwingine kauluhu taala, Wa mimma yuqaduna alaihi finnar, na katika vile vitu vya thamani ambavyo kupatikana kwake na kusafika kwake kwanza hutiwa katika moto, dhahabu, fedha na maadini nyingine zinapotakiwa kuwa safi huenda zikachomwa kwanza. Kuna vitu hutoka katika hizo dhahabu. Sasa yale mapepe ndiyo ibada za batil, na ile dhahabu yenyewe original ndiyo hii ibada ambayo Waislamu mulionayo, ndiyo inayobakia itamnufaisha mtu hapa duniani, kaburini na wakati wa kukutana na Mola wake. Tumefahamiana hapo eh? Tayib. Ay wa minalladhi yuqidu alayhi nnasu, wanawasha juu lake watu, minal maadin, katika maadini, kadhahabi walfidhati wannuhasi, mimma yusbiku finnar, mimma yusbaku finnari, katika vile vitu ambavyo hutiwa motoni, talaba azinati, kwa ajili ya kutafuta mapambo, awil ashya allati, au kutafuta vitu ambavyo yuntafau biha, kal awani, kama vile vyombo, zabadu mithlu zabadi sail, nako kuna mapovu kama mapovu yale yanayobebwa na mumbu. La yuntafau bihi kama la yuntafau bizabadi saili, yale mavumbi mavumbi yanayotolewa katika maadini hayanufaikiwi nayo kama ilivyokuwa yale mapovu na mataka yanayozolewa na maji ya mafuriko yanakuwa hayanufaikiwi. Ndiyo mfano wake ibada za Waislamu na ibada zinazofanywa na makafiri. Ibada za Waislamu zina manufaa kwa Muislamu yeye mwenyewe katika uhai wake, zina manufaa kwake wakati wa kuvuliwa roho zake, zina manufaa kwake wakati wa kulazwa katika kaburi lake, lakini zina manufaa wakati wa kuulizwa kwake masala mbele ya Munkari na Nakir. Kadhalika zitakuwa na manufaa kwa kumvusha katika lile shimo la siratwa, atapita salama kwa ibada zake. Ama ibada za makafiri zinaweza zikampa jina kubwa hapa duniani, akawa na utajiri wa kutosha, akawa na magari ya fahari, akawa yeye anatembea dunia nzima, lakini hayo ni sawa sawa na mapovu. Ukifika wakati wa kutoka roho, ibada hiyo haina msaada wowote, bali kuanzia hapo sasa yeye ni mtu wa motoni, na huko anakokwenda khalidina fiha abada. Tumefahamiana. Katika surati Nur, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina kafaru, wale waliokufuru, a'maluhum, ibada zao wanazozifanya, kasarabin, zinakuwa kama gazanda, zinakuwa amali zao kama nini? Mangati. Wakati wa jua kali, kwa mtu aliyebanwa na kiu cha kutisha, ikiwa barabara anayotembea ni ndefu, lile jua humdanganya kama kule anakokwenda kuna maji anayaona. Lile huwa linaitwa mangati, alivyotufahamisha Sheikh Habibu, au wengine wanaita gazanda. Yani lile jua linakudanganyisha kama kule unakokwenda kuna maji. Kwa hivyo kiu chako baada ya muda mfupi kitaondoka, kwa sababu maji yako usoni kwako. Lakini lile ni gazanda na ni uongo mtupu. Utalifikia Taveta utayakuta yamesogea kule Meli Tano. Ukifika Meli Tano utayakuta yamesogea yako Fuoni.
Mpaka utafika safari yako hukuti hata tone la maji. Sasa ibada za makafiri, amali zao kasarabin, kama hayo mangati. Anadhania mwenyewe kila akisema kwa jina la Baba, kila akisema Bwana Yesu asifiwe, kila akisema ushindwe kwa jina la Yesu, anadhani kwamba anafanya ibada anayowekeza, kwamba atakapofika wakati wa kunufaishwa na ibada zake atanufaishwa na ibada zake, ili hali kumbe anaona gazanda tu kule mbele, hatofika mahala kumnufaisha ibada hizo. Tumefahamiana eh? Ehe, ndio anatuambia walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu dham'anu, hudhania yule mwenye kiu maa, anadhania kwamba yale ni maji, kwa hivyo anaongeza hatua. Na kafiri na yeye hudhania ibada zake kama ni ibada zinazotambuliwa mbele za Allah. Mwenye kulia kanisani kwake analia, mwenye kulia katika mizimu yake analia, akiamini kwamba anafanya ibada, lakini ni sawa na mtu ambaye anaamini ana kiu, mbele yake kuna maji, lakini kiuhalisia hakuna maji. Na wote wanayeabudu kinyume na ibada alizozifundisha Mtume Muhammadi kwa zama zetu, ibada zao kasarabin, ni kama danganyifu la gazanda au mangati, kwa maana siku ya Kiyama hakuna watakachokikuta katika ibada zao hizo. Nadhani tumesogea kidogo. Mwenyezi Mungu Subhana anasema kadhalika, kama hivyo basi, yadhribu Allahu alhaqa walbatila, Mwenyezi Mungu anapiga mifano katika kuidhihirisha haki ili watu waweze kuijua haki, maana yake waifanyie kazi haki, walbatil, na Mwenyezi Mungu kupitia mifano hiyo anadhihirisha batili ili watu waiepuke. Fa amma zabadu, ama yale mapovu, ama yale makarara, ama yale machupa mabovu, fayadhhabu jufaa, huondoka mara moja, hayadumu yakaleta faida. Wa amma ma yanfau nnasa, ama yale yanayowanufaisha watu ambayo ni maji au ile dhahabu, fayamkuthu fil ardhi, maji yanabaki katika ardhi, wenye kunywa wanakunywa, wenye kunyosheleza wanyama wananyosheleza, wenye kupanda mboga wanapanda, wenye kumwagilia mashamba wanamwagilia, kutokana na umuhimu wa maji na namna maji yanavyoendelea kutoa faida, sawa sawa na ibada zako unazozitekeleza, ibada alizokuelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema kadhalika yadhribu Allahu al-amthala, hivi ndivyo Allah tabaraka wa taala anavyopiga mifano ili watu waweze kumfahamu. Kadhalika yadhribu Allahu al-amthala, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anavyopiga mifano ili watu waweze kumfahamu Mola wao subhana. Lilladhina stajabu lirabbihimul husna, Mwenyezi Mungu anasema basi wale watakaomuitika Mola wao aliyowaita katika tauhidi yake, aliyowaita katika twaa zake, aliyowaita katika imani zake, wakamuitika Mola wao kupitia mtume wake Muhammad, anasema watu hao alhusna, wamethibitikiwa na pepo, wamethibitikiwa na neema mbalimbali. Alhusna, Wamethibitikiwa mambo mazuri, maana wakati wa kuvuliwa roho tatanazalu alaihimul malaika, wakati wameshalazwa katika mwanandani, akiulizwa tu marabbuka, Allahu rabbi, mpaka mwisho. Akitoka katika kaburi lake, anatoka hali ya kuwa anajitambua yeye, hatokuwa na fadhaa siku ya watu watakuwa na fadhaa, na atakwenda kuwekwa katika kivuli cha arshi ya Allah, wakati wengine wanahangaika na jua na jasho kutokana na uzito wa siku hiyo. Kwa hivyo anasema lilladhina, kwa ajili ya wale watu ambao kwamba istajabu lirabbihim, waliomuitika na kumkubali Mola wao, waliomuamini Mola wao, wakamfuata mtume aliyopelekwa kwao. Ay lilmu'minina alladhina stajabu lillahi bilimani, wamemjibu Allah kwa kumwamini, wataa, wakamjibu Allah kwa kutekeleza taa na kuyaepuka maasiya. Anasema almathubatul husna, hao watu jamani wana malipo mazuri. Wa hiya aljanna, malipo yenyewe ni kupata pepo, darun naim, ambayo hiyo ni nyumba ya neema tupu. Hazielezeki neema alizoziandaa Allah ndani ya nyumba hiyo. Badala yake Allah anasema hiyo nyumba imepewa jina kabisa Darun Naim, ni nyumba ya neema. Hiyo ni nyumba ya neema, ndani yake kuna mala ainun raat, ndani yake kuna mala udhunun samiat, ndani yake wala haijampitia katika moyo wa mwanadamu yoyote neema alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini amewaandalia watu gani? Lilladhina stajabu lirabbihim. Sawa, lilladhina stajabu lirabbihim. Anasema Allah katika surati Yunus, lilladhina ahsanu, kwa ajili ya wale waliofanya mazuri, wameishi katika imani ya Allah, wakatekeleza amri za Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah. Allah anasema alhusna, hao watu wana malipo mazuri. Lilladhina ahsanu lhusna, wale waliofanya mazuri wana malipo mbele za Mwenyezi Mungu, sio malipo tu ya yale walioyafanya, bali Allah anasema waziada, watapewa na nyongeza badala ya yale malipo yao kwa amali nzuri walizozifanya. Allah subhanahu wa ta'ala atawapa na nyongeza. Wanasema baadhi ya wanawazuoni, nyongeza hapa siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atajitokeza kwa waumini wamuone Mola wao bila ya kugombania. Kila mtu alipo atamuona Allah subhanahu wa ta'ala dhati yake. Hiyo ndio itakuwa nyongeza ambayo waumini watakayoipata siku ya Kiyama, kumuona Mola wao jalla jalaluhu. Tumefahamiana eh? Hiyo ziada, subhanallah, lilladhina ahsanul husna wa ziada. Katika Suratul Kahfi anasema wa amma man amana wa amila saliha, ama atakayeamini imani ya kweli akaambatanisha na matendo mema, falahu jazaanil husna, hao watapata malipo mazuri sana. Wasanaqulu lahu min amrina yusra, na mtu huyo tutasema kwake yeye katika mambo yetu wepesi, yani tutamfanyia wepesi katika maisha yake. Hata atakuwa maskini, wa kipato, lakini atakuwa tajiri katika moyo wake, atakuwa na kanaa, hatoyumbishwa na vipato hivi vya haramu na kadhalika, hatoyumbishwa na hivi vyeo vya haramu na kadhalika. Yeye anatosheka na kanaa, na Mwenyezi Mungu anamsimamia kumfanyia mambo yake yawe mepesi. Hayo watayapata alladhina amanu wa amilu salihati, ndiyo falahu jazaanil husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Amma man dhalama, ama yule atakayeishi katika dunia akawa maisha yake yote yameambatana na dhulma, kwa kuwa yeye mbabe anawadhulumu wale wanyonge, kwa kuwa yeye ana cheo anawadhulumu wasiokuwa na cheo, hali ya kuwa anajua hii ni haki yao, sio haki yangu, lakini kwa sababu ana mabavu ima ya kimadaraka au ya mali, anawadhulumu watu, ikawa huwa ndiyo mwenendo wake. Anasema subhanahu wa ta'ala, fasaufa nuadhibuhu, huyo mtu tutamuadhibu, atapata maisha ya tabu kuanzia hapa duniani. Thumma yuraddu ila rabbihi, kisha huyo mtu atarejeshwa kwa Mola wake kiyama. Fayuadhibuhu adhaban nukra, huko ndiko Mwenyezi Mungu atakakomuadhibu adhabu ambayo haitampendeza mtu yoyote, kwa kujifanya yeye mbabe akawa anadhulumu haki za watu. Na aghalabia mtu anayedhulumu haki za watu hujifanya ana uwezo, hujifanya ana nguvu, ima uwezo wa kifedha, ima uwezo wa kiueneji kwamba yeye ni mzawa, au ueneji ule uwezo wa kimadaraka kwamba yeye ndiyo mwenye amri na sauti katika nchi, ananyang'anya haki za wengine eti tu kwa sababu yeye ana mamlaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu huyo fasaufa nuadhibuhu, tutamuadhibu, hatutamuacha salama hapa duniani. Hata kama anajiona wakati mwingine ana mabausa wanamzunguka akadhani kwamba yuko salama, lakini kule kuzingirwa na mabausa nako ni katika sehemu ya adhabu yenyewe, kwa sababu hata unaweza ukaambiwa baba yako amekufa, huwezi ukachomoka tu wakati huo huo na kwenda mazikoni kwa baba, mpaka watu wakwambie miundombinu imekaa salama, sasa unaweza kwenda katika kifo cha baba yako. Baba yako mwenyewe, mama yako mwenyewe, huwezi kuwa na uhuru wa kwenda mara moja kule mpaka watu waseme sasa unaweza ukafika katika kijiji ulichozaliwa katika maziko ya babako. Na hata huko mabausa wakikwambia makaburini, mzee, kwa usalama wako usifike, baba yako atakwenda kuzikwa huko, wewe utakaa huku mjini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya usalama wako. Hivi hiyo sio adhabu? Hivi hayo sio mateso? Hivi hiyo ndiyo furaha? Lakini wanaojua hayo wachache sana, ndio wanaojua kwamba hiyo ni shida. Lakini wewe mlala hoi, muuza madagaa, ukisikia babako anaumwa ushafika, wala hakuna mtu wa kukwambia usalama wako kwanza. Hata madagaa siku hiyo unaweza ukamwachia mama watoto, chemsha. Mimi maadamu baba anaumwa au mama anaumwa, hakuna cha kuniweka hapa. Lakini zinaweza zikaja taarifa kwa watu wanene kwamba mzee huko hali yake mbaya sana. Pengine kama ungeliinuka kwenda wakati ule ungemuona, pengine ingelikuwa na mausia yake kwako, lakini kwa sababu umeambiwa hali ya usalama haiko vizuri kule, subiri kwanza. Ukienda yeye kashasafiri zamani, wale walala hoi ndio waliozungumza naye. Unafahamu eh? Kwa hivyo Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia hapa matumaini, maneno mazuri sana. Lilladhina stajabu lirabbihim, wale waliomuitika Mola wao. Allah anatuita sisi katika kheri. Ukitamka shahada umemuitika, iambatanishe shahada na matendo mema, iambatanishe shahada kuyaepuka mabaya. Lilladhina stajabu lirabbihimul husna, Allah anasema malipo yao mazuri. Walladhina lam yastajibu, wale ambao hawakumuitika Allah wakajifanya wababe katika dunia, anasema subhanahu wa ta'ala, lau anna lahum ma fil ardi jamia, watatamani siku ya siku kama wangelikuwa na mali zote zilizomo katika dunia, wa mithlahu ma'ahu, alafu wakawa na mali mara ya pili inayofanana na hii mali ya dunia, laftadau bihi, alafu wakaamua kumpa Mungu, ya Rabbi, nakupa hii kujikomboa, basi nilikokosea nimekosea, mali zote za dunia, madhahabu na almasi, malulu na kila aina ya mali ikawa mara mbili ya mali za dunia. Alafu wamefika mbele za Allah, kwa kuwa hawakumuitika Allah wakahukumiwa kwenda motoni, alafu wakawa na mali ya kiasi hicho, wakaamua kujikomboa mbele za Allah, ya Rabbi tusamehe au nisamehe, chukua mali zangu zote hizi. Mwenyezi Mungu anasema hatopokea hiyo fidia. Hiyo siyo siku ya fidia, ni siku ya mambo mawili tu. Ulivyoishi duniani, ulijenga nyumba gani ya akhera kwenda kuishi, eh? Madaru ba'da almauti illa alladhi kana fi dunya baniha. Hakuna nyumba huko tunakokwenda baada ya kufa isipokuwa ile nyumba uliyokuwa ukiijenga kabla hujahamia akhera. Nyumba utakayokwenda kukaa huko ni nyumba unayoijenga leo katika dunia. Sasa kila mmoja wetu aangalie angalau huko peponi kashapata foundation. Shafahamu eh? Angalau foundation, japo kiwanja, maana ukifukuzwa nyumba za kupanga, kama una kiwanja chako unaweza ukaamua kwenda kulala nje pale panapo kiwanja chako. Basi jifikirie kidogo, angalau mie nishapata kiwanja huko peponi. Mtume anasema mahala pa kuweka bakora peponi, ukipata mahala pa kuweka bakora, si unasimamisha bakora, mahala hapo ni bora kuliko dunia na vilivyomo, kwa sababu ni eneo tukufu kabisa kabisa. Tunafahamiana eh? Ndio anasema Mwenyezi Mungu, walladhina, na wale watu ambao kwamba lam yastajibu lahu, hawakuitika wito wa Allah, hawakumuitika mjumbe wa Allah. Nadhani katika ule ujumbe wa majini waliporudi kwao waliwaambia jamaa zao, ajibu dai Allah, lenye faida na kheri kwenu, mkubalini huyu mjumbe wa Allah, pokeeni maelekezo yake. Na mtu ambaye atakosa kupokea wito wa bwana huyu aliyekuja, hatoshinda katika dunia huyo mtu. Mungu atakuwa na uwezo wa kumtia mkononi wakati wowote. Walladhina lam yastajibu lahu lau anna lahum, watatamani lau wangelikuwa wamethibitikiwa wao, ma fil ardhi jamia, mali zote, vitu vyote vilivyomo katika ardhi, wa mithlahu maahu, wakawa na mfano wa mali hizo tena pamoja na zile zilizopo sasa, laftadau bihi, alafu wakaamua kutoa fidia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hatokubali fidia zao, na hao ni watu wa motoni, eh?
Sawa. Katika hii dunia kuna mambo matano hapa duniani. Sote katika mambo matano hayo tunaweza tukayapata, watu wote wa dunia. Lakini mambo ya akhera utapata sehemu moja, hupati sehemu ya pili. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, i'lamu annama alhayatu dunya laibun wa lahawun, alafu wazinatun watafakhurun bainakum watakathurun bil amwali wal auladi, kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma fatarahu musfarra, alafu thumma yakunu, alafu wa fil akhirati. Mambo mawili ya akhira ninapataka hapo. Huku duniani kote tunaweza tukashare tu bwana, lakini wa fil akhirati adhabun shadidun, alafu wa maghfiratun wa ridwana. Ehe, huko akhira kuna adhabun shadidun upande mmoja, upande wa mbili wa maghfiratun minallahi wa ridwana, upande mwingine kuna msamaha kutoka kwa Allah na radhi zake. Sasa huko akhera huwezi kupata vyote viwili vya akhera, utapata kimoja tu, imma adhabun shadidun au maghfiratun minallahi wa ridwana. Alafu akamalizia kwa kusema wamal hayatu dunya. Ndio maana huku unaweza ukapewa mali, watoto, sijui nini, kwa sababu mataul hayati dunya illa ghurur tu, si ndio? Tayib, kwa hivyo jitahidi katika haya mambo mawili ya akhira. Kuna adhabun shadidun na kuna maghfiratun minallahi wa ridwana, Kuna adhabu kali inayotoka mbele za Allah na kuna msamaha unaotoka mbele za Allah na radhi zake. Lakini vitu viwili hivi hawezi kuvipata mtu mmoja, ni lazima apate upande mmoja. Sasa wewe chagua kabisa leo, unataka uende upande gani? Katika adhabu shadidun au unataka uende katika maghfiratun minallahi wa ridwana? Hiyo ni kazi kwako wewe mwenyewe. Tunakwenda pamoja eh? Lau anna lahum ma fil ardi jamia wa mithlahu ma'ahu laftadau bihi, wakaamua kutoa fidia kwa vitu hivyo ili wakomboke na adhabu ya siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko tayari kupokea fidia yao. Ai lau kana lahum jami'u ma fi dunya minal amwali wa mithlahu ma'ahu, ay wa mithla jami'i ma fi dunya laftadau bihi, ay labadhalu kulla dhalika fidaan li anfusihim, wangelitoa vyote hivyo ikiwa ni fidia kuzikomboa nafsi zao, liyatakhallasu min adhabillah, ili waokoke na adhabu ya Allah. Mwenyezi Mungu asingelikubali fidia hiyo. Ulaika lahum suul hisabi. Mungu anasema watu waliomkataa yeye Allah hapa duniani, watu hao wana hisabu mbaya siku ya Kiyama. Ulaika, watu hao, anasema Mola wetu, lahum suul hisabi, wana hisabu mbaya watu hao. Ay lahumul hisabu sayiu. Qala Alhasanu yuhasabuna, watahisabiwa watu hao bidhunubihim kulliha, kwa madhambi yao yote. La yughfaru lahum minha shay'un, hawasamehewi dhambi hata ndogo, kwa sababu walimkataa Allah na mtume wake.
Wa maawahum jahannam, na makazi yao watu waliomkataa Allah hapa duniani, makazi yao ni motoni. Ay almakanu alladhi yauna ilayhi yauma alqiyama nara jahannama, makazi yao watakayokwenda kukaa ni moto wa Jahannam. Wa bi'sal mihad, kama godoro hilo ni godoro baya kabisa, halijapatapo kutokea. Tunafahamiana, tandiko baya ni hilo. Wa bi'sal mihad, ay bi'sa hadha almustaqarru walfirashu almahadu lahum finnar, kulala kwao wao katika moto wa Jahannam. Afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma. Allah anauliza, Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani ambayo ndiyo haki, ndiyo muongozo, ndiyo iliyobeba sheria, ndiyo iliyobeba hukumu, ndiyo iliyobeba ustaarabu, ndiyo iliyobeba maendeleo, ndiyo iliyobeba utu, ndiyo iliyobeba haki. Nje ya Qur'ani hivyo tulivyovitaja na vingine haviwezi kupatikana. Hata ukawasikia watu wanapigania haki, hata ukawasikia watu wanapigania amani, hata ukawasikia watu wanapigania uadilifu, maadamu hao watu hawaishi na Qur'ani, hawawezi kufika katika haki, wala hawawezi kuupata uadilifu, wala hawawezi kuwa waadilifu, wala hawawezi kuisimamia amani maadamu hawaishi na Qur'ani. Ni Qur'ani peke yake ndiyo iliyokuja kufundisha namna gani watu waishi kwa amani, namna gani watu wawe wastaarabu, namna gani watu wawe na tabia ya kusameheana. Haya yanayotokea mpaka watu wanashindwa wapi waanze kuomba samahani, nani waanze kumuomba samahani, ni kwa sababu ya kuiacha Qur'ani. Lau wangeliishi na Qur'ani, wangelijua mahala gani pa kuanzia kuomba samahani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala analeta istifahamu hii, anasema katika istifahamu hiyo, hivi wale ambao wanajua, afaman ya'lam, hivi yule mtu ambaye anajua, afaman ya'lam, hivi yule mtu ambaye anajua, annama unzila ilaika min rabbika alhaqu, kwamba pameteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako alhaqu, pameteremshwa haki. Kaman huwa a'ma, atakuwa sawasawa na yule aliyepofua asiyejua kama kwako wewe kumeteremshwa haki. Imekuja katika Suratul Hashri, Mwenyezi Mungu anabainisha wazi, la yastawi, hawawezi kuwa sawa ashabu nari wa ashabul janna, watu wa motoni ambao ni vipofu, sio vipofu wale walemavu. Hatuwazungumzi vipofu hao wasishtuke, tunawazungumza vipofu zilizopofua nyoyo zao, wakashindwa kuiona haki aliyoileta Mola wao, wakashindwa kuuona muongozo bora aliyouleta Mola wao, wakashindwa kuziona hukumu sahihi alizozileta Mola wao, wakaamua wao kutengeneza miongozo yao, wakaamua wao kutengeneza mahakama zao, wakaamua wao kutafuta mahakimu wao, wakaamua wao kutengeneza masheria La yastawi, hawa watu hawezi kuwa sawa, ashabu nari wa ashabul janna. Bila shaka ashabul jannati humul faizun, watu watakaoishi na taa za Allah, hao ndio watu watakaofanikiwa kwa kupata pepo, na bila shaka hao ndio watu waliofanikiwa. Allahumma ja'alna minal faizin. Kwa hivyo afaman ya'lam, hivi yule anayejua, annama unzila ilaika, hakika si vingine pameteremshwa kwako, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, alhaqu, akathibitisha na kuamini kwamba haki aliyokuja nayo Nabii Muhammad, kaman huwa a'ama, itakuwa kama yule aliyepofua na kusokuiona haki hiyo na kuiamini. Alhamzatu lilistifhami linkari, Mwenyezi Mungu anauliza kwa njia ya kukanusha, hawawezi kuwa sawa, eh? Ai hal yastawi man amana, hivyo atakuwa sawa aliyeamini, wasaddaqa, na akathibitisha kusadikisha, bima nuzila alaika, kile kitabu na sheria ulizoteremshiwa ya Muhammad, wa man bakia, na yule mtu aliyesalia, yatakhabatu fi dhulumati, ikawa anapiga ngema katika viza aljahali, vya ujinga, wadhalali, na upotevu, la labba lahu kal a'ma, hana chochote, hana muongozo wote kama kipofu. Jawabu, hawawezi kuwa sawa. Walmuradu bihi amal basira, ni yule kipofu wa uono, kipofu wa uono, sio kipofu wa macho. Qala Ibn Abbasi nazalat fi Hamza, iliteremka aya hii kwa mnasaba wa Sayyidina Hamza, sayyidu shuhadai wa Abi Jahali. Upande mmoja ni sayyidu shuhadai Sayyidina Hamza, upande wa pili ni Abu Jahali. Ndiyo Mwenyezi Mungu akaleta mfano huu. Hivi yule aliyokatia katika hidaya ambaye ni Sayyidina Hamza, aliyoukubali Uislamu akauacha ukafiri akamfuata Mtume, awe sawasawa na Abu Jahali? Jawabu, hawawezi kuwa sawa. La yastawiyani mathala, eh? Hawa ni watu wawili tofauti. Allah anamalizia aya anasema, innama yatadhakkaru, hakika si vingine wanaowaidhika kwa mawaidha kama haya, wanaozinduka kwa uzinduo kama huu, ulul albabi, ni watu waliokuwa na akili. Ukiwaona watu wamezama katika dunia, watu hawataki kung'oka katika dunia, elewa kwa lugha hii ya Mwenyezi Mungu, hao watu sio ulul albabi, hao sio watu wenye akili. Hata ukimuona anaiongoza dunia kama Marekani, lakini mbele za Allah, maadamu Marekani hamtambui Allah, basi Mungu watu hao hawaiti ulul albabi. Anazungumza na ulul albabi ni wale wanaoweza kukaa na kutafakari, wakafika mahala wakamuona Mola wao kwa kupitia dalili zake. Hao ndio ulul albabi. Ukirudi katika Al-Baqara, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Hawa ndio ulul albabi anaowazungumza Allah. Na ukitaka kuthibitisha Kwamba siku ya Kiyama hata kama mtu hapa duniani alikuwa profesa, hapa duniani alikuwa ana masters, hapa duniani mpaka alikuwa anaitwa katika wale watu maalumu duniani, wale wanaosafiriwa na kuonekana watu muhimu, kauli zao zikazingatiwa. Lakini siku ya Kiyama kama watakwenda hawakumuamini Allah subhanahu wa ta'ala, malaika atawauliza, alam yaatikum nadhirun, mboni mwenda wengi motoni, kama mnakwenda kwenye sikukuu vipi? Alam yaatikum nadhirun, qalu, watasema waheshimiwa hao, bala, hapana, kad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir. Wanasema, wanaendelea kusema waqalu lau kunna nasma'u. Maprofesa hao walirusha ndege hapa duniani, walitengeneza dawa ya usingizi, waliweza kufanya operesheni wa mgongo, lakini siku hiyo kwa kuwa hawakumtambua Allah watasema lau kunna nasma'u, kwanza tulikuwa viziwi, au na aqilu, tunatamani tungelikuwa na akili. Maana yake watakuja kuthibitisha pamoja na uprofesa waliokuwa nao, pamoja na udoktazi waliokuwa nao, pamoja na madaraka makubwa waliokuwa nayo, lakini kwa kuwa hawakumtambua Allah wakaenda alivyoagiza Allah, siku ya Kiyama wao wenyewe watatamka bila ya kuambiwa na mtu. Leo ukimwambia mtu kwa kuwa we kafiri huna akili, ataona umemtukana na akushtaki, atadai mabilioni ya fidia kwa matusi uliyomtukana. Lakini siku ya Kiyama atasema mwenyewe lau kunna nasmau, tunatamani tungelikuwa tunasikia, au na aqilu, tunatamani tungelikuwa na akili. Maana yake wanathibitisha hawakuwa na akili. Ehe, mungelikuwa munasikia, mungelikuwa na akili, ingekuwaje? Ma kunna fi ashabi sair. Mungu anasema, ananukuu maneno yao, tusingelikuwa watu wa motoni. Kumbe tunafahamu watu wenye akili hawendi motoni bwana, eh? Watu wanaosikia hawendi motoni bwana, eh? Watu sio mabubu hawendi motoni bwana, eh? Tukizungumza ububu, sio yule mwenye maradhi ya ububu, ulemavu wa ububu, sio huyo, yule ambaye haki anaijua alafu hataki kutamka hii haki, na haki hii mwenyewe fulani anajifanya bubu, huyu bubu huyu hendi peponi. Yule kiziwi anayejifanya kiziwi hali ya kuwa haki anaisikia, e bwana, hiyo siyo haki yako, lakini hataki kubali, anajifanya kiziwi, huyo haendi peponi. Kadhalika na mtu aliyejifanya hana akili. Hawa watu watatu hawaendi peponi: summun, bukumun, umyun. Watu wenyewe summun, viziwi, bukumun, mabubu, umyun, mapofu. Hawa watu hawa Mungu anasema hawaendi peponi. Jamani, sio mabubu wa hawa tunaoita malemavu wa ububu, eh? Tunawazungumza mabubu wasiotaka kuitamka haki. Tunawazungumza viziwi, wanaambiwa hii si haki yako, anajifanya hasikii, anang'ang'ania tu kwamba hii ni haki yangu. Hawa watu wanne hawa hawatakwenda katika pepo za Allah, na hawa ndio watalia midomo wazi waseme lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Allah anasema fa'atarafu bidhambihim, wamekiri wenyewe makosa yao. Hakuna aliyepigwa mateke kwanza, aliyochomwa kwa choti za umeme, alafu waulizwa umefanya ukufanya. Hapana, mtu atakiri mwenyewe, si kwa mateso. Umefahamu eh? Tayib, hayo ni maneno ya Mola wetu eh?
Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albabi. Watu wenye akili ndio wanaowaidhika kwa hayo na kufahamu bwana. Watu wenye akili ni watu gani hao? Sifa zao, alladhina yufuna biahadi llahi, ni wale wanaotekeleza makubaliano na ahadi walizofungamana baina yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna makubaliano ambayo wewe umefungamana na Allah, una wajibu kuyatekeleza makubaliano hayo. Allah anasema inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali, ndio fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu. Mwanadamu akasema ya Rabbi, nipe mimi, nitatekeleza hizo ibada, nitatekeleza hizo twaa. Huo ni mkataba baina yako na Allah. Sasa ulul albabi, miongoni mwa sifa zao, yufuna biahadillahi, wanatekeleza makubaliano waliokubaliana baina yao na Allah. Ai yutimuna ahada Allah, wanakamilisha ahadi za Mungu, alladhi wasahum bihi, ambazo amewahusia wazikamilishe. Wa hiya awamirun, ahadi zenyewe ni amri zake Allah. Wanawahihi, ahadi zenyewe ni makatazo yake Allah. Allati kallafa biha ibadahu, mambo mawili haya makubwa Mungu amewakalifisha waja wake watekeleze amri zake, wayaepuke makatazo yake. Hiyo ndiyo ahadi yenyewe baba. Katika ahadi hizo ndani yake kuna ahadi ya wewe na ahali wako. Wakati ulipokuwa ukiozeshwa uliambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsanin. Huu mkataba umo ndani ya mkataba wa Allah subhana. Ukamuoa mtoto wa mtu, ukenda ukamgeuza ngoma, au ukenda ukamgeuza mtumwa, au ukenda ukamkosesha furaha, elewa unavunja mkataba, kwa sababu wakati wa kuozeshwa uliambiwa kuna makubaliano haya, wajibu wako uyatekeleze. Wewe umekuwa baba, Mungu amekupa dhamana ya kusimamia kwa watoto wako, na wewe Mungu aliyekupa uongozi, kuna mkataba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu wako ututendee haki na uadilifu, na ufanye yote ambayo Allah amekutaka uyatekeleze kwetu. Na sisi pia Allah tuna mkataba naye kwamba tukuheshimu, tukutii katika yale yasiyokuwa na maasi, tutafanya hivyo. Lakini elewa na wewe, usije ukatuona watu wadogo. Sisi ni watu wakubwa na sisi ni mabosi. Sisi utekeleze amri za Allah subhanahu wa ta'ala alizokuamrisha juu letu. Tunafahamiana? Hizo ndiyo ahadi, na watu wenye kufanya hivyo ni watu ambao wenye akili, na huwezi ukapata taufiki hiyo mpaka uishi vile alivyokuagiza Allah. Kama utanyang'anya mke wa mtu, kama utachukua mali za mtu, kama utanyang'anya madaraka, Mungu hawezi kukupa taufiki alafu ukawa unatekeleza ahadi, kwa sababu wenye kutekeleza ahadi katika surati ya Al-Insan anawasifu yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Watu wema peke yake ndio wanaotekeleza zile ahadi na makubaliano waliokubaliana na Allah, kwa sababu wanaiogopa siku nzito inakuja.
Siku ya hatari mno, siku ambayo takshairu juludu, ngozi zitatikisika, hakuna wa kumkimbilia nisaidie, hakuna baba wala mama, hakuna kaka wala dada, hakuna mke wala ndugu, kila mmoja kama alivyosema Allah, likulli mri'in minhum sha'anun yughnihi, kila mtu atakuwa na lake na hilo lake litakuwa linamtosha. Lilladhina alladhina yufuna biahadillah, wenye akili ni wale wenye kutekeleza ahadi walizokubaliana na Allah tabaraka wa taala. Nazo zimekuja katika mambo mawili tu, awamiruhu wa nawahihi, amri zake na makatazo yake. Jamani, Wala yankudhuna almithaqa, wala hawatengui yale makubaliano waliokubaliana. Katika Suratul Maida Allah mtukufu jalla wa ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu aufu biluqudi, tekelezeni mikataba na makubaliano. Sio khiari, ni amri. Aufu biluqudi, tekelezeni makubaliano baina yenu na Allah, baina yenu wenyewe kwa wenyewe. Kuna makubaliano, hayo makubaliano yatekelezwe. Hilo ni agizo la Allah. Wala yankudhuna almithaq walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi. Wenye akili ni wale watu ambao wanaunga familia ambazo Allah ametaka ziungwe. Wana sifa ya silatu rahimi, shafahamu? Wana sifa ya kuunga udugu. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal, wanafanya hivyo kwa sababu gani? Wayakhshawna rabbahum, wanamuogopa Mola wao aliyewaamrisha asije akawaona wamekwenda kinyume. Wayakhafuna su'al hisab, wanaogopa siku ya Kiyama wasipotekeleza haya watakuwa na hisabu mbaya inawangoja. Kwa hivyo wanatekeleza haya kwa hofu hiyo. Moja, yakhshawna rabbahum; mbili, wayakhafuna su'al hisab. Kila mmoja wao anaogopa kuwa na hisabu mbaya siku ya Kiyama. Tunakwenda pamoja? Walladhina sabaru, hao ulul albabi, wenye akili wanakuwa na subra, wanakuwa na subra, wanafikwa na mitihani na majaribu mingi, hawapapariki wakatoka katika imani na dini yao, bali wao hujipamba na subra. Walladhina sabaru btighaa wajhi rabbihim, wanasubiri kwa madhumuni ya kutaka radhi za Mola wao. Hawamalizii hapo, wa aqamu salata, wanatekeleza ibada ya swala, wanaitekeleza baada ya kuisoma, wanaitekeleza wakizizingatia sharti zake, wanaitekeleza wakizingatia nguzo zake, wanaitekeleza kadhalika wakiyaepuka mubutilati zake. Kwa hivyo yuqimuna salata wa aqamu salata wa anfaqu, alafu wanatoa mimma razaqnahum, wanatoa katika baadhi ya neema na mali tulizowaruzuku, wanatoa sirran, wanazitoa kwa njia ya siri, wa alania, na wanazitoa kwa dhahir. Wanasema wanawazuoni, sirran ni kutoa sadakati, alania wanatoa zaka, kuwashajiisha wale mabakhili wale waliokuwa hawatoi, wanawaona wale matajiri wacha Mungu wanatoa zile zaka ili na wao wapate kutoa. Kwa hivyo wanatoa katika njia zote, sirran wa alania, wanatoa katika hizo njia zote. Allah anasema wayadrauna bilhasanati sayyi'a, Hapo napo mahala pengine kabisa, mahala pazito sana, hawapambiki na sifa hiyo isipokuwa watu maalumu sana, kama vile Nabii Muhammad na wafuasi wake wema. Sifa gani hiyo? Wayadrauna bilhasanati sayia, wanaondosha mabaya waliofanyiwa kwa kutumia mazuri walionayo wao. Hawalipi mabaya kwa mabaya waliofanyiwa. Tumefahamiana? Hata hii dunia watu wangelikuwa wanaishi kwa muongozo wa Qur'ani na akhlaki njema kama hizi. Kwa mfano, mtu katika uchaguzi, lile jimbo ambalo kapata kura ndogo, basi jimbo lile ilikuwa ndio wawapelekee mambo yote mazuri mazuri, maji yawe saa 24 kule, umeme usikatike kule, awajengee hospitali kubwa kule, awatengenezee skuli ya sekondari kule, kwa sababu ukiwafanyia waliokufanyia ubaya, wewe ukawafanyia mema, unakuwa umewazima. Badala yake sisi kwa kutokujua huwa tunasema madamu nyinyi hamkunitambua mimi nani, maendeleo mtayasikia mpaka aje Israeli huko. Sasa hiyo sio sifa eti anayotakiwa nayo awe Muislamu bwana, umefahamu eh? Hebu tuishi Kiislamu, migogoro itapungua, mabaya yataondoka. Miongoni mwa sifa za ulul albabi ni watu ambao yadrauna bilhasanati sayia, maana yake yadrauna sayiata bilhasanati, wanaondosha mabaya waliofanyiwa kwa kutumia mazuri. Umepita nyumbani kwake mtu kakusonya chwi, ukienda Malindi ukipata dagaa, wakati wa kurudi punguza la nyumbani, sema maalimu, hodi, habari hapa, salama. Jamani, nilikwenda pwani, Mungu kajaalia nimepata kitweo, na nyinyi angalau muambulie dagaa hili jamani. Uone kesho ukipita tu, mzee, habari ya asubuhi. Ushafahamu eh? Lakini wewe ushakuwa umefanyiwa kosa kidogo, watu wanachezea mkong'oto, bakora usiku na mchana, hakulaliki. Hivi unatengeneza mapenzi tena ndo unazidi kutengeneza uadui. Alafu mbele za Mungu unakuwa na nafasi gani? Unakuwa wewe sio katika ulul albabi, na kama sio katika ulul albabi, we sio katika watu wa peponi. Sawa? Katika sifa ambazo mwanadamu anatakiwa awe nazo jamani, khuluqun hasanu, eh? Na mtume wetu alikuwa akmala nasi khalqan wa khuluqan dha dhatin wa sifati sania. Mtume wetu alikuwa mkamilifu kuliko watu wote, eh? Akmala nnasi khalqan, hakuna mzuri aliyokamilika katika umbile kuliko Nabii Muhammad. Hata kama ulisikia Nabii Allahi Yusuf alikuwa mzuri mpaka Mama Zuleha akajigonga gonga, umefahamu eh? Nabii Allahi Yusuf alikuwa anatezamika, ule uzuri wake ulikuwa unatezamika. Uzuri wa Nabii Muhammad ilikuwa huwezi kumwangalia, uso wake ulikuwa unang'ara kama vile unavoliona jua, kwa hivyo huwezi kumweleza eh? Ushafahamu? Wa muhayyan kashamsi minka mudhiun asfarat anhu lailatun gharrau lailatul maulidi alladhi kana lidini sururun biyaumihi wazidihau. Allahumma salli wa sallim alayhi. Uso wa mtume ulikuwa unang'ara, kwa hivyo huwezi kumwangalia ile hivi, lakini Nabii Muhammad ndio akmala nasi khalqan, kwa umbile, wa khuluqan, na kwa tabia. Hakuna aliyomfikia Nabii Muhammad. Dha dhati wa sifati sania, eh? Alikuwa na dhati na sifa zilizokuwa tukufu kabisa. Muige mtume wako Muhammad, yeye ndiyo kigezo chako. Shafahamu eh?
Yeye ndiyo kigezo chako. Basi mmetofautiana na mama watoto, kakwambia kwa tabia hizi za kunidharau mie nimeshindwa katika ndoa. Basi ukimpa talaka au unamuhangaisha, mie sijui kuacha. We sio Muislamu. Ukisema mie sijui kuacha, najua kuoa tu, maana yake itakuwa wewe sio Muislamu. Manake Muislamu lazima ajue kuacha. Kuna agizo limekuja ndani ya Qur'ani, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha. Si ndio kasema Mungu? Wewe Muislamu gani unaosema hujui kuacha, na wakati kitabu chako kinakwambia kuna kuacha, na wakati ukiozeshwa uliambiwa hivyo, imsakum bimaarufin au tasrihum biihsanin. Makosa yako yule mama kasha kuhudumia, ushamvuruga, alafu unamtaka ende ofisi ya mufti eti akadai talaka yeye, alafu umwambie akurejeshe tena mahari yako. Hayo mahari ndiyo yatakayokwenda kukuchoma moto. Wa kaifa taakhudhunahu, vipi muchukue mahari? Wakad afdha ba'dhukum ila ba'dhin, ili hali ushakula kitumbua cha watu. Haki hiyo unaipata wapi? Na yeye mwanamke kadai talaka, kwake huendi kulala zamu, kwake hupeleki huduma. Si bora atafute mume mwingine ambaye atampatia huduma za halali, alafu unakwenda kumtosa mahari yako akurejeshe? Wallahi wa billahi, kama uliwahi kumdai mahari mwanamke, mrejeshe haraka vitanda vyake, utakwenda navyo motoni hivyo. Mimi ninakwambia kupitia hapa na kuna chombo hichi cha habari, popote ulipo, kama umechukua mahari kwa njia hizo, haraka mrejeshe, utakwenda nayo motoni mahari hayo. We unamnyongesha mtoto wa watu, zamu hulali, akitaka na yeye apate raha, mpaka we akajaze fomu miezi 5 6, ndio unampa kuchubwi na hajashiba, unamwambia mimi nishachoka, sitaki tena. Akikwambia mimi nishashindwa, alafu unamwambia oh, haiwezekani, kama unataka mimi sijui kuacha, kadai talaka huko, alafu kule ukatoze pesa uchukue mahari. Wallahi, hiyo safari yako ya kwenda motoni. Nenda salama baba, kama utakufika. Tunakwenda pamoja eh? Vumilia, kuwa na subra. We ndio uliokosea, mtafutie usafiri baada ya kumaliza eda, mpeleke kwao, kamkabidhi kwa wazazi wake. Jamani, tulikuwa tumekaa na mwenzangu, lakini yeye ima mimi hakunielewa au mimi sikumuelewa yeye. Kwa hivyo jamani, tulipofika ni hapa, tumezaa watoto wawili hapa. Mungu atujalie tushirikiane kuwalea hawa watoto. Badala yake unamtupia na watoto mpaka uletewe taarifa mtoto wako wa kike kaja kuposwa. We Muislamu gani wewe? Usiende motoni kwa kigezo gani? Kipi kitakachokufanya wewe usiende motoni? Tayib, basi Mwenyezi Mungu anasema wayadrauna sayiata bilhasanati, eh? Anasema ulaika, watu wenye hizi sifa, watu hao lahum uqubadari, eh? Wao ndio wana mwisho mzuri hao, hao ndio wana makazi bora hao, hao ndio watakao enjoy hao, wana uqubadar. Uqubadari nini? Jannatu adinin, pepo za ukazi wa milele. Yadkhulunaha, wataziingia pepo hizo. Waman salaha min abaihim, wataingia na wale waliowema katika baba zao, eh? Maana yake hapa cha kusema waman salaha min abaihim, inawezekana watoto wakapata pepo ya Firdausi, baba akapata jannatul ma'awa, kwa sababu mtoto wake yuko katika daraja ile. Mungu atamchukua baba aliyo katika jannatul ma'awa, amnyanyue ampeleke katika ile pepo aliyo mtoto wake. Umefahamu eh? Ndio waman salaha min abaihim, waliotengenea katika mababa zao, wa azwajihim, na wenza wao, wake zao, Wa dhurriyatihim, na watoto wao. Walmalaikatu, na malaika watukufu, yadkhuluna alaihim, watakuwa wakiingia kwa watu hawa wa peponi, min kulli babin, kupitia milango yote ya peponi. Watakalokuwa wakilisema malaika hao kwa watu wa peponi, salamun alaikum bima sabartum, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lenu. Mpaka kufikia hapa mulisubiri mengi, shafahamu eh? Ili ukapate pepo baba usubiri mengi hivyo, shafahamu eh? Bima sabartum, usubiri kutekeleza twaa, usubiri kuacha maasi. Mwingine anakuja kukutukana tu, kuwa na subira juu ya hilo. Mwingine anakwenda kukusengenya tu, mpaka Mungu anamsalitisha, unamuona. Kuwa na subira tu. Kwa hivyo malaika watawapa hongera na kongole, sijui munasema wale watakaokuwa peponi, salamun alaikum, amani za Mungu ziwe juu lenu, bima sabartum, mmepata neema hizi kwa sababu ya subra mulioionyesha katika dunia. Fa ni'ma uqubad dar, uzuri ulioje wa kupata nyumba hii kuwa ndiyo nyumba ya mwisho ya maisha ya mtu eh? Katika surati Fussila anatueleza kule, difaa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim wama yulaqaha, hawawezi kuifikia sifa hiyo illa alladhina sabaru, isipokuwa watu walio na subra. Wama yulaqaha, na hiyo subra hawawezi kuwa nayo illa dhu hadhin adhim, isipokuwa wale walio na fungu kubwa katika iman ndio wanaoweza kuwa na subra. Insha Allah, hapa mahala wanapotolewa salamu watu wa peponi, insha Allah ndipo tunaposimama na sisi miongoni mwa hao watu wa peponi kwa fadhila zake Allah. Na tunatarajia kabla hatujatoka humu msikitini, malaika watukufu watatutolea salamu. Allahumma ja'alna min ashabil janna alladhina yadkhuluna aljannata min ghairi sabiqati aladhabi waghfir lana rabbana dhunubana wakaffir anna sayyiatina watawaffana ma'al abrar wahdina ya rabbana subula salam wanajina min adh-dhulumati ila an-nur waghfir aba'ana wa ummahatina waghfir ajdadana wa jaddatina waghfir mashayikhana wa muallimina waghfir ashabana wa azwajina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.